Ebana, huu ni wasaa wa chakula cha ubongo kutoka hapa ndani ya Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Karibu kwa pamoja tuweze kuambuambua mawili matatu, na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu uweze kuzifahamu baadhi ya sheria za kijamii, sheria ambazo zitakwenda kukusaidia kuishi na watu vizuri. Naam, hizi ni takribani sheria 17 za kijamii zitakazo kusaidia kuishi na watu vizuri. Hiki ni Chakula cha Ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, lakini pia share na ndugu jamaa rafiki, na wenyewe pia waweze kuzifahamu hizi sheria 17 za kijamii ambazo zitakwenda kukusaidia uweze kuishi na watu vizuri. Sheria namba 1, usimpigie mtu simu zaidi ya mara mbili mfululizo. Ikiwa umempigia mtu simu hapokei simu yako, chukulia kuwa ana jambo muhimu yuko anafanya ama hataki kupokea simu yako. Kwa hiyo usimpigie mtu simu zaidi ya mara mbili mfululizo. Sheria namba 2, rudisha pesa ulizokopa hata kabla mtu aliyekukopa hajakukumbusha au kukuomba. Kufanya hivi kunaonesha kwamba ni jinsi gani ulivyo mwaminifu, ni jinsi gani ulivyo muungwana, na hiyo itakufanya uaminike zaidi. Sheria namba 3, usiagize chakula kingi usichoweza kukimaliza unapokuwa mgahawani au hoteli. Agiza chakula kinachokutosha na kile ambacho utaweza kukimaliza. Hii itakufanya uonekane ni jinsi gani unavyothamini chakula na kuheshimu juhudi za wakulima. Sheria namba 4, usimuulize mtu maswali ya aibu mbele za watu wengine. Naam, usimuulize mtu maswali ya aibu mbele za watu. Kwa mfano, kwa hiyo bado haujaolewa? Au je, huna watoto? Au kwa nini mpaka leo haujajenga? Kwa nini mpaka leo haujanunua nyumba? Au kwa nini hupendi kununua nguo? Tambua kwamba hilo sio jukumu lako, ni jukumu lake muhusika pamoja na Mungu wake. Sheria namba 5, ikiwa unapewa ofa na rafiki yako katika kulipia mambo tofauti tofauti wakati wa matembezi, basi jitahidi na wewe mlipie wakati ujao ili asikuchoke au kukudharau, maana binadamu hawana dogo. Sheria namba 6, heshimu maoni au mawazo ya mtu kwa kumsikiliza wakati anapoongea. Kumbuka, kile ambacho ni 6 kwako kitaonekana 9 kwa mtu mwingine. Usidharau maoni au mawazo ya mtu mwingine, hata kama unajua kaongea pumba. Sheria namba 7, usimkatishe mtu katika kipindi ambacho anazungumza. Sikiliza kwanza, akimaliza kuongea na wewe ongea. Hii itasaidia kuepuka ugomvi au mabishano wakati wa mazungumzo yenu. Sheria namba 8, usimseme mtu vibaya au kuongea mabaya yake mbele za watu wengine. Ikiwa una mabaya yake, mtafute na zungumza naye kwa upendo ili ayatambue madhaifu yake na ajisahihishe. Kumbuka, hakuna binadamu mkamilifu. 9, usisahau kusema asante katika kipindi ambacho unapokea kitu chochote kile kutoka kwa mtu au kusaidiwa jambo fulani. Hii itaonyesha ni jinsi gani unavyothamini. Sheria namba 10 ambayo itakusaidia uweze kuishi na watu wengine vizuri, jifunze kumsifia mtu hadharani na mkosoe mtu faragani. Hii itaonyesha ni jinsi gani ulivyo muungwana. Usimkosoe mtu hadharani. Naam, jifunze kumsifia mtu hadharani na mkosoe mtu mkiwa pembeni peke yenu, mkiwa faraga. Hii itaonyesha kwamba ni jinsi gani ulivyo muungwana. Usimkosoe mtu hadharani. 11, Mtu anapokuonyesha picha kwenye simu yake, usitelezeshe kidole chako kwenda kulia au kushoto. Huwezi jua nini kinafuata. Jenga tabia ya kufanya kile ambacho umeelekezwa tu, tena kifanye kwa uaminifu. Wako baadhi ya watu umempatia simu aangalie picha moja, ataanza kuangalia na picha zingine zingine ambazo hakuambiwa aziangalie. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo itakufanya ugombane na watu. 12, mwenzako akikuambia anajisikia vibaya kuwa mwelewa. Usitake kujua sababu za kwa nini anajisikia vibaya ikiwa hajakuambia. Sheria ya 13, mtendee na kumfanyia mfanyakazi wako wa ndani mambo ambayo unawafanyia watoto wako. Naam, mtendee na kumfanyia mfanyakazi wako wa ndani mambo sawa sawa ambayo unawafanyia watoto wako. Ikiwa ni upendo, muonyeshe upendo, na muonyeshe upendo kwa kumtimizia mahitaji yake yote. Kumbuka, wewe umezaa tu, ila yeye anakulelea watoto wako. 14, ikiwa mtu anazungumza moja kwa moja na wewe huku ukitazama simu yako au una chati, ni kukosa adabu. Jifunze kuweka umakini wako katika jambo moja. Mtu anapoongea na wewe alafu wewe una chati chati, upo bize na simu, huko ni kukosa adabu. Jifunze kuweka umakini wako katika jambo moja. 15, usitoe ushauri kamwe hadi uombwe. Lengo ili usije kuonekana umejipendekeza kwa kutoa ushauri ambao usiohitajika. Naam, usitoe ushauri kamwe hadi uombwe. Lengo usije ukaonekana umejipendekeza kwa kutoa ushauri usiohitajika. 16, ondoa miwani yako ya jua ikiwa unazungumza na mtu yeyote yule barabarani. Hii ni ishara ya heshima. Naam, ondoa miwani yako ya jua ikiwa unazungumza na mtu yeyote yule barabarani. Hii ni ishara ya heshima. Vivyo hivyo, vua kofia yako kama hauna changamoto yoyote kichwani. Vua kofia yako, shika mkononi, alafu zungumza na mtu. Hii ni ishara ya heshima, hasa mtu akiwa amekuzidi umri. Vua kofia, msabai, ongea naye. Ukimaliza naye, vaa kofia yako, songa mbele. Huo ni uungwana, na hiyo ni ishara kwamba una adabu nzuri. 17 na mwisho, usizungumze kamwe kuhusu utajiri wako katikati ya watu maskini. Vivyo hivyo, usizungumze juu ya watoto wako katikati ya mtu tasa. Usizungumze kuhusu wazazi wako katikati ya mayatima. Naam, usizungumze kamwe kuhusu utajiri wako katikati ya watu masikini. Vivyo hivyo, usizungumze juu ya watoto wako katikati ya watu tasa. Usizungumze kuhusu wazazi wako katikati ya mayatima. Hiki ni chakula cha ubongo. Bila shaka umeyapata mawili matatu kupitia hapa. Nimekusogezea sheria 17 za kijamii ambazo zitakwenda kukusaidia kuishi na watu vizuri. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Shukran.